Leo nataka nikwambie hivi kwamba nyuma ya kila utukufu unaouona, nyuma ya kila mafanikio yote unayoyaona hapa duniani kuna story. Na ni kwa sababu ya hiyo story iliyo nyuma ya hadithi ile iliyo nyuma ya kila utukufu au ya kila mafanikio ya mtu yeyote hapa duniani, ndio maana yale mafanikio watu wengi wanayatamani. Sasa watu wengi wanataka wafurahie mafanikio tu, lakini hawajui nyuma ya kule, nyuma ya hiyo, nyuma ya huo utukufu, nyuma ya hayo mafanikio makubwa ya mtu fulani, hawataki kujua story yao, ni mambo gani wanayafanya au mbinu gani wamezitumia. Sasa leo nataka nikufundishe mtu wa Mungu kwamba haya mambo matatu, hivi vitu vitatu, hizi njia tatu zitumie, na kupa uhakika utukufu wowote unaohitaji hapa duniani, nguvu yoyote unayoitaka hapa duniani, kuacha historia hapa duniani unakokutaka, kuwa ni nyota, kuwa mtu uliyebarikiwa sana hapa duniani, inawezekana, lakini jitahidi haya mambo matatu yafanyie kazi. Cha kwanza kabisa, lazima ubadilishe mtazamo wako. Hicho ni kitu cha kwanza, kwa sababu siku zote kwenye maisha hatui kile tunachokihitaji au tunachokitamani, tunakuwa jinsi tulivyo au tunakuwa kile jinsi tulivyo sisi. Sasa leo nataka nikuulize, wewe ni mtu wa aina gani? Ni mtu ambaye unajiona mnyonge, mdhaifu, asiyeweza? Ni mtu ambaye umeshikilia imani kwamba mimi siwezi nikafanikiwa? Ni mtu ambaye ameshikilia imani kwamba watu wachawi, si watu wananiloga, si wameshafunga kila kitu changu, nina mikosi, siwezi nikafanikiwa? Hayo mambo yote, mawazo hayo yote yatakufanya kila wakati ushindwe kufanikiwa, kila wakati ushindwe kupiga hatua, kila wakati ushindwe kujituma, ukilaumu watu, vitu, mazingira kwamba ndo yamekuwa ni chanzo cha kukufunga, na wakati kumbe lazima ubadilishe mawazo yako. Leo anza kujiona mtu aliyefanikiwa, anza kujiona mshindi, anza kujiona mtu aliyepona, anza kujiona ni mtu ambaye amebarikiwa kuliko kitu chochote, kwa sababu maandiko matakatifu yameshaweka wazi kwamba nitalikuza jina lako, nitakubariki, natakaye kulaani nitamlaani, natakaye kubariki nitambariki. Sasa kwa sababu hiyo, nataka dakika hii, saa hii, anza kubadilisha maisha yako, anza kubadilisha mawazo yako, kwa sababu you don't get in life of what you want but who you are. Wewe ni mtu wa aina gani? Ndo hayo yatakuwa majibu na matokeo ya maisha yako. Lakini ukisema unataka kuwa mtu fulani, lakini jua kwenye process ya kuwa mtu fulani kuna gharama lazima uzilipe. Sasa kama hutaki kubadilisha kwa kulipa gharama, kwa kuacha vitu visivyofaa na kuleta vitu vinavyofaa kwenye maisha, kila siku utakuwa unawashangilia watu wenzako waliofanikiwa na kustawi hapa duniani. Lakini kitu cha pili ni kufanya mazoezi. Make a practice, kwa sababu watu bora wa thamani waliofanikiwa hapa duniani ni wale watu wanaobeba ubora. Usitegemee kufanikiwa alafu hauna kitu cha kufanya. Usitegemee kufanikiwa alafu hautatui tatizo kubwa hapa duniani. Usitegemee kufanikiwa alafu hauna chochote kile ambacho kitafanya watu wakuletee pesa. Watu hawawezi wakakuletea pesa umekaa tu, haufanyi chochote. Wewe sio kwamba pesa hazigawi kama zawadi, hapana. Jitihada yako ndio itafanya watu wakuletee pesa. Unatatua matatizo gani? Umeanzisha huduma gani? Unafanya biashara gani? Unafanya nini ambacho kinaendana na trend ya kuwavuta watu wengi wakuone, uwe ni nyota, ubarikiwe? Kumbuka hapa duniani usipofanya kitu, maisha yako hatuweza kufanikiwa. Ndio maana ukifuatilia Yusufu, kwa sababu ya kuwa waziri mkuu, aliweza akawa baraka hata kwa ndugu zake. Daniel kwa sababu ya kujituma, kumwomba Mungu, pambana na kufanya kazi, akaja akachaguliwa kwa sababu alipenda kusoma. Na wewe maisha yako yote ili ufanikiwe lazima uinvesti kwenye ujuzi, lazima uwekeze katika kufanya mazoezi, lazima uwekeze katika kufanya biashara au kazi au huduma au kitu chochote, kwa sababu mafanikio ni kwa ajili ya wale watu walio bora zaidi. Bila ubora wowote hapa duniani utaishi kama mtu wa kawaida. Lakini kitu cha tatu ambacho nakushauri mtu wa Mungu kizingatie Kama unataka utukufu, kama unataka kufanikiwa, kama unataka uweze kupata story, uwe kama miongoni mwa celebrity wakubwa hapa duniani, watu unaowashangilia kila siku kwenye mitandao, kwenye matelevision au kwenye vitabu, watu walioacha historia hapa duniani, lazima utapata hayo kwa kuboresha mawasiliano yako. You have to develop your communication skill. Mawasiliano yako na nani? Kwanza na Mungu na watu. Na ili ufanikiwe uwe mtu mkuu, ndio maana tunasema hivi, mtu yeyote anapotoa tu akafungua mdomo wake, ndipo utakapojua huyu ni mtu wa aina gani, ni mtu ambaye amefanikiwa au ni mtu maskini. Mtu maskini utasikia anasema, oh, hali ngumu, vyuma vimekaza, mambo hayaendi. Lakini nataka nikwambie hivi, mambo hayawezi yakaenda hivi hivi bila wewe kujituma, bila kubadilisha mindset yako, bila kujitengeneza, kuboresha namna yako ya kuwasiliana, namna yako ya kuzungumza na Mungu, namna yako ya kuwasiliana na wanadamu, namna yako ya kutengeneza uhusiano mzuri hapa duniani. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, mawasiliano, kuzungumza ni silaha kubwa. Chukulia mfano wanasiasa wakubwa, ni matokeo ya maneno yao. Kwa hiyo ndio maana maandiko matakatifu ukisoma Mithali sura ya 18 mstari wa 20 21 anakuambia kila mtu atakula matunda ya mdomo wake, na yule anayependa ulimi wake ndiye atakayekula matunda yake. Lakini anasema kifo na uzima pia vipo kwenye ulimi. Ukitaka kuwa mkuu ni matokeo ya ulimi wako. Ukitaka kuwa mtu aliyekata tamaa, aliyechoka, ni ulimi wako. Unajinenea nini? Unajizungumzia nini? Unajitabia nini? Na unazungumza nini wakati gani, muda gani, ili upate matokeo gani hapa duniani? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, mafanikio ya hapa duniani sio matokeo tu ya kuchagua kuzungumza au kujinenea vitu visivyofaa. Hapana. Leo badili mazungumzo yako. Ndio maana wanasema hivi, mtu yeyote akinyanyua tu kunena neno lolote, utajua huyu ni mtu aina gani. Wanasiasa wakubwa, midomo yao imewapa vitu vikubwa. Waimbaji wakubwa sana hapa duniani wamekuwa watu wakubwa kwa sababu ya midomo yao. Chukulia mfano mkubwa, Chukulia mfano mkubwa wahudumu wakubwa, Watumishi wakubwa duniani ni kwa sababu ya mdomo wao. Chukulia mfano comedian wakubwa ni kwa sababu ya mdomo. Chukulia mfano watu waliofanya mambo makubwa wakaacha historia hapa duniani ni kwa sababu ya mdomo. Mdomo wako umebeba mafanikio yako au umaskini wako. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Ningependa zingatia haya mambo matatu. Badilisha mawazo yako hapa duniani, fanya mazoezi kwa kile unachokifanya na ongeza ujuzi zaidi, uwe mtu bora na wa thamani. Lakini cha tatu, boresha namna ya kuwasiliana na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johaness John. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.